Kuna hali dokta ambayo ipo sijaijua, ila nadhani nimekuwa nayo muda mrefu, sababu nimejaribu kupima hata vipimo vya kawaida, kwa inanisumbua, nawashwa, mwili unawasha, alafu inaniletea kama mtu ambaye labda nikanifinya au mtu ambaye amenipiga ukaona kama panavilia damu.
Mm. Mm.
Nikawa nimeenda hospitali hivyo nyingi nyingi, naangalia tu mchafuko wa damu, hata mwezi uliopita nilikuwa hospitali.
Mm.
Nikawa napata maumivu makali sana ya mgongo, siwezi kukaa muda mrefu, siwezi kufanya chochote. Mgongo nikawa naumia hadi kwenye kiuno. Nikaenda hospitali, nikaingia kwenye CT scan na nini, nikaambiwa tu ni vidonda viko vingi sana, vidonda vya tumbo. Ila na hiyo tatizo la muda mrefu pia, toka niko shule, vidonda vya tumbo, ulcers.
Tatizo la mm.
Kwa ndo sasa, ila kuna ile hali ya kujikuna, afu nikijikuna nakuwa natoka navimba au hapo kutoka vipele vidogo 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 kama mdudu amenitambaa, nikijikuna hivi hata nikifinya panaumuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na hiyo hali ya muda mrefu sana, sijui sijui, na nikafikiria labda shida itakuwa kwenye damu, nikawa napiga tu full blood picture, sina shida yoyote.
Mm.
Sielewi, ila inaniletea hiyo hali kila siku, hata jana pia nimevimba, alafu kuna ile hali kama ya ukungu, kama damu imevilia,
Mm.
ndio shida ninayo.
Hii vidonge unatumia?
Vidonge tulikuwa natumia ila vidonge nimetoka nimeanza hivi nimevidampa, sijatumia tena.
Mm-hmm.
Nilisema kwanza niviache niangalie itakuwa.
Okay. Acha tuone wiki nyingine, kwa sababu umesema mradi mwili wako unaanza kuwa mwepesi, unaanza kuona tofauti. Hii ni wiki ya kwanza, umeshaanza kuona dalili angalau. Tuvute wiki nyingine tuone mwili utatoa picha.
Kuna kitu sijakielewa, naomba unielekeze.
Mm-hmm.
Umeniambia wacha tuone, hii ni mara ya wiki ya kwanza au nimeona hivyo vidalili. Sasa unaweza kunifafanulia zaidi, yaani sijaelewa.
Unajua nyie mnakula hizo dawa, ni basi tu hampewi fursa ya kusoma changamoto za hizo dawa.
Mm?
Hili ndio tatizo kubwa ambalo linawakabili. Kwa hiyo unapokula dawa ile, mambo ni mengi yanajitokeza kwenye mwili,
Mhm.
ni mengi. Sasa nafikiri wewe mwenyewe umesema kwanza ulipata kama kuharisha hivi
Mm. Kuna hali
ulivyokula hii dawa. Na mimi mtu akiharisha kwangu mimi ni furaha, kwa sababu ile sumu ya hayo madawa unayokula yanakuwa yanapata suluhisho, yanatoka. So hii dawa haikai na uchafu, na ndio maana mwili unakuwa mwepesi na unaona kidogo kuna maendeleo yanapatikana.
Oh. Mhm. Oh.
Sasa kwa sababu hata kipimo chako kinakwenda wiki, maana yake kidogo kuna mabadiliko kutokana na kauli zako na nini. Ndio maana nikasema kwa sababu ni wiki moja, si ndio?
Mm.
Sogeza wiki nyingine ili uangalie mabadiliko zaidi katika mwili wako, alafu uangalie, kwa sababu mwenyewe usiseme wewe unajipima, Uone kipimo hichi na cha pili.
Mhm.
Utapiga picha alafu utapima kipimo cha pili, utaoanisha kipimo cha kwanza ulikuwa wapi, kipimo cha pili uko
Iko
sehemu gani. Sasa kuzungumza changamoto za dawa ambazo sio zetu, tunawakosea wenye dawa zao, kwa sababu ndio maana tukazipa jina karanga. Kwa hiyo kosa ni moja tu. Zamani walikuwa wanaweka maelezo madhara na nini, lakini siku hizi hawaweki, kwa sababu wanajaribu kuona namna gani watawashawishi watu waendelee kutumia hizo. Sasa mtu akishasoma akiona yale madhara anaona du, bora niache. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini sasa hivi hakuandikwi, na sasa hivi zinakuja kwenye mifuko. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri maswali kama haya ni inapendeza zaidi kuuliza wale wanaowapa zile dawa, kwa sababu aidha wanajua au hawajui, lakini ukiwauliza labda wakikaa kwenye vikao vyao kwa wanaweza jamani, tuliuliza swali hili, tunajipangaje, tunafanya hivi, inaweza kawa na majibu. Kwa hiyo miili ya watu wengi sana wanakuja hapa inaharibika kwa sababu ya huko wanapohudumiwa. Na bahati mbaya au nzuri, ushirikiano sio rafiki kwa huko wanapo, kwa mujibu wa kauli za watu wanaokwenda huko. Kwa hiyo hawezi kupata nafasi ya kuhoji, kuchallenge kutokana na muda hana na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa nalo rohoni tu, kwa sababu ndio kesha kuwa mgonjwa tena hana budi. Swali lingine kama una itakuwa vizuri.
Kama sina
Kama unauliza hujazuiwa.
hamna. Pia tu nilikuwa naona kama ule unga wa uji ule.
Utanunua hapo, utaomba, watakupa, utaenda kutumia.
Kwa ule peke yake utakuwa unauzwaje? Na ni lazima nitumie ule.
Mimi nilishauri ule.
Okay.
Lakini mtu mwingine kaa na mawazo yake mengine, hiyo mimi si, lakini mimi nimeshauri ule kwa sababu kwenye huu ugonjwa, kwa mtazamo wangu mimi niliona ili uweze kupata mafanikio lazima uendane na chakula, na lazima kuwe kuna kwenye chakula kile lazima kupatikane mafuta, kupatikane vitu fulani ambavyo vitashirikiana dawa ili kufanya kazi kwa ufanisi.
Ah, nimeuliza.
Swali lingine,
Majibu yako.
si usimame uone majibu yako, hauna hofu.
Sasa ndo dokta ndo anajibu, nitachunguliaje wewe upate nini kutoka kwako?
Mimi sina free. Mimi kazi yangu hapa ni kuchukua tu ushahidi. Mtu fulani nilichukua rekodi yake hii, kwa hiyo najua kipimo chako vizuri, kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunapima. Mstari uko wiki
Ina maana ule mwingine kama umefifia.
umefifia, ndio wiki yenyewe. Kwa hiyo kikubwa chunga time tu ya dawa.
Kama saizi nimetokea kazini ile ya saa 9 imenishinda.
Hapa singeomba wakakuchemshia, kuna gesi hapa.
Ah, sijajua. Sijajua taratibu.
Usiombe, si vizuri kupitisha time ya dawa. Hii ndio inaleta shida.
Ni leo tu, toka nimetokea kazini. Kwa hiyo mara nyingi kama saa ngapi narudi. Chupa ambayo nawekeaga hiyo vitu vyangu imepoa.
Si ndio? Kama ukija hapa ukifika time ya saa 9 unamuomba tu, au unawasha gesi hapo unachemsha, unakunywa ikiwa moto, usimisi time ya dawa.
Okay. Can I go?